Hizi ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa kile ambacho kinaendelea na yale yote ambayo yamejiri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuperuzi katika app yao kuweza kutafuta kile ambacho naweza kukujuza wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Extra Online TV. Lakini siku chache baada ya kutua Simba, kocha msaidizi wa timu hiyo Hitimana ameweza kusema kwamba licha ya ubora wa nyota wao kwa sasa wanapambana kutengeneza pacha mpya ili kuziba pengo la Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone. Chama na Luis walikuwa na msimu mzuri ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba wakihusika katika mabao 41 baada ya Chama kufunga mabao 8 na kutoa asisti 13, huku Luis Jose Miquissone alifunga mabao 9 na kutoa asisti 11, idadi ambayo ni zaidi ya nusu ya mabao 74 yaliyofungwa na Simba nzima katika ligi kuu bara msimu uliopita. Luis aliuzwa kwa Al Ahly ya Misri huku Clatous Chota Chama akitua Berkane FC ya Morocco, na sasa benchi la ufundi linaumiza vichwa kuyarudisha mabao hayo 41 ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na kwa ajili ya kutengeneza kikosi ambacho ni imara ambacho kinaweza kuvunja rekodi katika msimu huu ambao unatarajiwa kuanza. Lakini Simba inatarajia kuwatumia wachezaji kama Ousmane Sakho, Yusufu Mhilu, Duncan Nyoni, Ibrahim Ajibu, Hassan Dilunga pamoja na Peter Banda ambao wanaweza kuwa mbadala wa Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone. Lakini tukianza kumtazamia Ousmane Sakho, ni miongoni mwa wachezaji bora ambapo wameweza kumfurahisha Didier Gomes da Rosa, lakini pia katika kocha huyu ambaye tayari siku chache hizi wanapotarajia kurejea kambini kesho, kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na mchuano wa Simba Day, ameweza kumsifia pia Ousmane Sakho kutokana na kile ambacho amekifanya katika mazoezi ya hizi karibuni. Lakini Duncan Nyoni akiwa ni miongoni pia mwa wachezaji ambao amefurahishwa nayo. Akizungumza nasi ameweza kusema Hitimana tangu aingie kikosini humo amefurahishwa na ubora wa nyota waliopo, lakini ishu kubwa ipo kwenye kuziba mapengo ya wachezaji walioondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Amesema iwapo mipango yao itatiki, hasa kupata mbadala wa Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone na matokeo mazuri, mambo yanaweza kuwanyokea, vinginevyo tutakuwa na ugumu katika kupanga kikosi, lakini pia katika kurudisha kile ambacho tuliweza kukianzisha na wachezaji waliweza kujivunia kutokana na kile ambacho Simba walikianzisha chini ya kocha mkuu Didier Gomes da Rosa, lakini CEO Barbara Gonzalez akisimamia pia katika kurekebisha pale ambapo wamekosea. Wachezaji ni wazuri na kila mmoja anaonyesha uwezo wake, na kama tutaweza kuziba mapengo ya Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone itakuwa vizuri zaidi, alisema, huku akieleza kufurahishwa na upambanaji wa nyota wote katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni taarifa ambayo tumeweza kuipata mara baada ya kutafuta mazungumzo kwa muda mrefu kuhusiana na mwendelezo wa kikosi hicho, lakini pia tukaweza kutazamia kuhusiana na ishu ya Kibu Denis. Akaweza kutujuza kwamba kuhusiana na hayo yeye sio jukumu lake, lakini wasubiri siku ya Simba Day kwamba kuna kipi ambacho kitaweza kuzungumzwa mara baada ya surprise nyingi ambazo wamekwisha kuandalia. Lakini kubwa zaidi ni wachezaji wamezidi kuwa balaa na tishio huko Arusha kutokana na mazoezi wanayoyafanya, ni wanatumia muda mwingi kufanya kile ambacho kitaweza kuwaweka pamoja na sio kila mtu kutafuta nafasi ya kujulikana peke yake, bali wanataka kuunda timu na timu iweze kushinda kwa pamoja. Kwa hiyo tunaweza kusema klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kujinoa zaidi katika michuano, na hichi kitathibitishwa katika siku ya Simba Day pale uwanja wa Mkapa, ambapo atacheza na TP Mazembe, ambapo itakuwa ni miongoni mwa mechi kubwa, lakini pia ni miongoni mwa siku ambao Simba wana mengi ya kuwafanyia mashabiki na uongozi kwa ujumla kwa ajili ya kuonesha kile ambacho ni bora zaidi, huku pia makocha wote wakisifia mienendo ya wachezaji kutokana na kile ambacho wamekuwa kikifanya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika pre-season hii, katika kuanzia Morocco lakini mpaka huku Arusha ambapo bado wanamalizia siku yao ya leo ili kesho anze safari kurejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kirafiki na TP Mazembe. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kinicheki itapendeza zaidi.